Yule mama akasema leo napika chakula, naomba ukae na mtoto kule nani kule, niwekee kwanza mkaa. Akasema niwekee mkaa. Nikaenda store inatisha. Yaani hata kama ukiwa na taa hivi, ukiwa na tochi, yaani kama vile uko kwenye shimo, store ya mkaa. Nyumba ni nzuri ila store huku sasa giza. Mkaa yani unashika, sielewi kama unashika mkaa. Nikajiuliza hivi hii nyumba wanaishi watu au? Mungu wangu, mbona umenileta sehemu ambayo yani inatoka sehemu ya shida na ingia sehemu ya shida. Baadaye nikawa nachukua nasema kama kutakuwa na kitu mimi nikikishika bora nife. Yani nilikuwa naiomba mauti kabisa kwa wakati ule. Nikawa nachukua mkaa, yani hata tochi yenyewe ukimulika hivi huoni mwanga, yani huoni, ni giza. Kwa hiyo nachukua ule mkaa naweka, nachukua nikawasha jiko, akasema niandalie maji, nikamwekea hapo, akasema haya ingia ndani ukanani ukacheze na mtoto. Kweli Mungu huyu akiamua kukunusuru anakunusuru. Akapika, alipika ubwabwa. Sasa ile kupakua lazima ukiwa jikoni unageuza, lazima uanguke tu ule ubwabwa chini. Huwezi ukasema eti nageuza mpaka kumaliza chakula kisianguke chini. Lazima kianguke. Sasa akamaliza akasema naomba uniletee huyo mtoto nimuogeshe. Akamuogesha. Kumbe kasahau beseni. Chakula akaniambia peleka kwanza chakula ndani. Alafu yeye akaingia ndani. Nilichokiona hiyo siku, yani kuaga nakaa nywele zinasisimuka hiyo nyumba. Nilichokiona hiyo siku sikuamini kwamba haya maisha kweli watu wanayo. Mimi nilijua majengo tu wote ni watakatifu. Nilikuta nyoka mkubwa, yani nyoka mkubwa alikuwa akijivuta, yani chukulia kama zile nondo watu wakiwa wanazivuta, sijui kuzitoa kwenye magari, sijui kuziweka zinayako. Nyoka kwa kumtazama mimi nilivyomuona alikuwa na kope zimechambuka kama za mwanadamu, yani unazoona hizo za bandia zilikuwa zimechambuka, alafu macho yake kama amepaka wanja. Alafu kila nikitaka kwenda niseme hivi nyoka yuko pale ananikonyeza. Kila nikijitahidi niwaambie jamani nyoka huku nje kuna nyoka, ananikonyeza. Huku anasogea, sio kwamba ananikonyeza. Huku anatembea kidogo anaokota ule ubwabwa anakula, huku ananikonyeza. Anakaribia sasa, anatembea kidogo kidogo kidogo, anakula ubwabwa ule ulioanguka ananikonyeza. Mwisho nilikuwa mlangoni sasa, ni alivyopiga kelele alilia sauti kama ya mnyama fulani akiwa porini, yani sauti kama ya pepo. Kama unavyoona watu wanaombewa wanalia hivi. Na yeye yule alilia hivyo hivyo yule nyoka, mdomo wake ulikuwa mkubwa mpaka niliweza kutazama mle ndani pekundu. Alafu nikazimia. Nilivyozimia nilizimia pale mlangoni, nikaingia kichwa kikaingia ndani. Alafu sasa ndo anakuja dada yule akasema kuna nini, kuna nini, kuna nini? Sasa tena fahamu zikarudi. Nikainuka nikakuta yule nyoka sasa yule mwenye nyumba yuko anafanya si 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 si. Yaani nyoka yule anafanya si si. Joka kubwa kubwa. Yaani hiyo siku sikulala na wala sikula chakula kubwa. Yani linatembea kwa madaa kama unavyoona wale watu wanaofanya uasherati. Ndio nilivyoliona mimi kwa macho yangu. Alafu jinsi lilivyokuwa likinikonyeza, kope ambazo nawaonaga kina mama wameweka hizo za bandia, hivyo hivyo na yule joka. Hapa kwenye macho hapa amepaka kama wanja hapa, alafu anatembea kwa madorido huku anakula ubwabwa. Sijawahi mimi kuona nyoka anakula ubwabwa, kwamba anachukua alafu ananikonyeza. Sasa yani nilivyowakuta yule baba anamfanya si, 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 si. Na usiku ilikuwa ikifika nasikia sauti ya mbuzi analia ne ne pale uwanjani ne. Na ukiangalia nyumba zimezingirwa hivi katikati pale, ukiamka usiku pige jicho uone yule mbuzi anailia ni nani, kumbe ni yule joka. Sijui wamechelewa kutoa sadaka muda mrefu, sijui wamefanyaje. Baadaye akasema mpelekeni ndani mle. Kwa nini? Wakaanza kulaumiana wao kwa wao. Kwa nini? Kwa nini umemwambia afanye? Kwa nini sasa ameona? Umeona? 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 Wanazozana wao kwa wao. Mimi amani ya kukaa pale ikashindikana. Amani, yani kama vile naliona lile joka. Akaniambia bwana uwe na amani, unajua bwana atakuwa huyu sijui ametokea wapi. Si unajua haya majoka na yenyewe. Yani ananiponza.
Hajui kama mimi nina shida, alafu nakutana na shida. Amani ikaisha kabisa. Nikamwambia sija atanilipa mshahara wangu. Na hapo mshahara wenyewe nilikuwa nalipwa 10,000. 10,000. Kutoka 2005 kuelekea sasa 2007. 10,000. Hiyo 10,000 ukiangalia, mahitaji, mafuta alikuwa ananipa. Mafuta alikuwa ananipa. Sasa hii 10,000 nikawa najiuliza, Mungu wa Elia, hii 10,000 inanisaidia nini? Nikamwambia, nikamfuata wote pamoja, nikamwambia mimi nataka kurudi nyumbani. Nataka kurudi nyumbani. Tukurudishe. Nikasema hapana, msinirudishe nyumbani. Hapana, tukurudishe. Nikasema hapana. Nitarudi mwenyewe. Si hela hii hapa. Nitarudi mwenyewe. Basi nikaenda sehemu nyingine nikatafuta kazi. Nikapata. Sasa hii niliyopata hii ndiko kule niliko, yani baba mwenye nyumba alikuwa na mdogo wake wa kiume. Nafanya kazi vizuri, walikuwa Wasabato, Jumamosi wanaenda kanisani, na mimi sipewi muda wa kwenda kanisani, nafua kazi nyingi hivyo hivyo, mateso hivyo hivyo, manguo yenyewe unawekewa mpaka ya ndani unafua. Sasa yule kijana tamaa zikamwingia, mimi sina chochote ninachokijua. Sasa walikuwa wakifanya biashara mpaka saa 6, saa 7, saa 8. Unajiuliza saa 8 wanafanya biashara kweli? Biashara gani? Duka gani mtu anauza mpaka saa 8 za usiku? Japokuwa walikuwa na uwezo. Pendo yule alivyotoka nani akanikuta sasa nyumba zilikuwa yani inapazia tu, haina mlango. Ila hii ya bosi ndio ilikuwa na mlango, wanaweza kufunga. Laiti ungelikuwepo mlango ningeliweza kufunga, nilikuwa nakaa na watoto. Tumepika, tumemaliza, tumelala. Kumbe yeye akaja, alivyokuja sasa ndo akanibaka. Niliona dunia hii ina huruma. Nilimchukia. Sasa hata ukipiga kelele watu hawasikii. Wenye nyumba hawapo. Wote wameenda kufanya biashara. Sijui biashara gani, mtu unakuja saa 5, saa 7, saa 8, saa 6. Unamfanyia nani? Mjini wanafunga mapema, sijui wao wanakuaga wapi. Sijui, yani niliumia. Alivyonibaka, maana nilikuwa nimeshaingia kwenye hali hiyo ya kuitwa mama. Basi nikawa nimebeba ujauzito. Nikakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, dalili zikaanza kuonekana sasa kwamba huyu mtu ana ujauzito. Kazi nikashindwa, nikawa nikilala nalala moja kwa moja, nikinywa chai tu kama vile ndo nimelewa, nalala moja kwa moja. Mimi ikabidi niseme jamani, 1 2 3. Yule kijana sasa walivyomwambia hivyo akatoroka, akakimbia. Sasa hapo wakatafuta mbinu ya kunirudisha nyumbani. Wakasema hatuwezi kukaa na mtoto wa mtu akiwa na ujauzito. Je, ukifa? Sasa hapo nguo zenyewe sina. Niliona dunia hii haina huruma. Niliona dunia ni chungu. Niliona hii hali zipasuke tu. Baba mwenye nyumba akasema utaondoka hapa, utatoka mahali hapa. Mama kidogo akawa anatetea kwa sababu yeye anajua kwamba mwanamke akiwa na mimba alafu kapitia magumu, sijui. Kidogo akajaribu kama kunitetea, akasema basi tuite mama yake na huyu kijana. Akamuita akamuelezea. Na mama akasema kama kijana wangu kafanya hivyo, haya nitamchukua aende akakae pale nyumbani. Lakini na wenyewe mazingira yalikuwa magumu, japokuwa na watoto wana pesa, lakini hawakuwa wanamsaidia huyu mama, alikuwa hawana msaada wowote. Kwa hiyo sasa nikakaa pale, kula kwa shida, kulala kwa shida, nyumba unayolala haina mlango. Mimba inazidi kukua. Hapo sijaanza hata kliniki na sijui kliniki ni nini. Basi ikabidi yule mama aniambie, mwanangu, tafute kibarua, unalima, ulime upate nguo, utaenda kujifungua bila nguo. Muda mwingine nashinda njaa, chakula mna, na mimba naenda natungua yale maembe mengi naweka. Kwa hiyo yale natengeneza chakula, hata wasipopika na kula maembe na kunywa maji. Basi nikatafuta kile kibarua nikakipata.
Yaani heka moja niliilimia kwa shilingi 3,000. Yaani nililima toka nina mimba mpaka naenda kujifungua sijamaliza. Shilingi 3,000 alafu heka moja. Ninalima kila siku kila siku. Alafu naenda muda mwingine nahisi kama ninaumwa kwa sababu nilikuwa sijaanza hata kliniki. Ninaona kile kiumbe kilicho tumboni kimekaa upande tena. Hivyo nashindwa tena kulima, ninakaa tu, nabaki tu kunyofolea yale majani. Mwenye shamba akija, jamani, ninasema ufanye haraka. Ufanye haraka. Kwa nini shamba bado umefika hapa katikati? Kwa hiyo naanza nitie bidii sasa, ninalima hivyo hivyo, nalima, ninaweza nikaondoka asubuhi saa 11 nikarudi saa 11 za jioni. Nimechoka, yani sikumbuki jembe nimeweka wapi, na kesho hivyo hivyo. Yani mpaka naenda kujifungua nilikuwa nimebakiza matuta mawili. Yani nahangaika miezi yote hiyo nahangaika. Afu 3,000 hiyo hata vitenga haiwezekani. Yule kaka akapigiwa simu, wewe 1 2 3, akazima simu. Kwa hiyo mtihani ukabaki mimi. Mama yake akajichanga changa akachukua vile vinguo vizuri vizuri ndo akanipa mimi. Sasa nikaumwa usiku. Alafu kliniki nimeenda jana tu, leo ndo najifungua. Kwa hiyo kadi yangu yani iko kwenye shida, wakiangalia hamna chochote. Lazima wapime, alafu ndo hivyo. Nikaenda wakanipokea, wakasema lakini kitu ulichokifanya wewe mama, ulitakiwa unamuongoza huyu. Wakaanza kumtukana mama. Basi kakaa pale, baadaye nikawa nimejifungua. Kajifungua salama kabisa bila shida. Zile nguo ambazo zilikuwepo hizo hizo wakatumia hivyo hivyo. Sasa kitendo cha kumbeba mtoto kumtoa pale, nilipomaliza kujifungua kumpeleka kitandani, niliona mtoto anatapika. Nikajiuliza amemeza nini? Maana hata akili ilikuwa bado. 2010 nilikuwa na miaka 15 nakimbia 16. Yaani 14 nakimbia 15. Sasa akili bado. Basi nesa akaja akasema, wewe huyu mtoto kitovu kimeachia, mbona sijali niona na mimi akili bado. Akafungua akaona kitovu kiko sawa. Kumbe hakuwa kitovu, kulikuwa na shida kwa sababu sikuweza kwenda wapi kliniki. Hivyo nilijikuta kwamba huyu mtoto anakuwa na shida nisiyoijua mimi. Hivyo hivyo tukaishi, tukaruhusiwa, tulivyoruhusiwa tukaambiwa haya nendeni nyumbani. Nilivyoenda nyumbani hali ni ile ile, anatapika. Nikimnyonyesha anatapika. Hivyo nilitapika. Ulikuwa mwezi mmoja, anakimbilia miezi miwili. Kufika hospitali tena huku nikaona tu daktari ananiandikia barua ya kwenda Bugando. Akaniambia hivi, tafuta 200,000. Toa 200,000 uende na ambulance, mtoto wako ana shida kubwa. Nikiangalia 200,000, mimi mwenyewe sina hata 100. Nilikaa nikapiga magoti, nikamwambia nisaidie. Akasema siwezi kukusaidia. Sasa nikamwambia anaumwa nini? Akasema subiri yule mama aje. Walikuwa ananificha. Alivyokuja wakamwambia, bwana, huyu mtoto ana shida na tatizo la utumbo. Utumbo wake umejikunja. Kwa hiyo hawezi kula, na maana anachokula kile chakula kinajaa tu kwenye mfuko akizunguki. Ndio maana mnaona anatapika. Basi mama yule akuchelewa kaenda akakopa huko pesa, yani ana watoto, wana hela, lakini hawana msaada wote. Lakini namshukuru msaada aliofanya. Akaenda akakopa huko, akakopa huko, tukapanda gari tukaingia Bugando. Tumefika mida ya saa 4. Panga foleni mpaka saa 12 ndo napewa chumba nachopelekwa, chumba cha mahututi. Gorofa la mwisho kabisa kule juu. Kule nilikutana na vitu ambavyo nikijiuliza kwamba kumbe kuna watu wana magonjwa. Hodi nzima mimi ndo nilikuwa mtoto. Wale wote ni watu wazima. Kwa hiyo kule sikuona mtu anayesema, sikuona mtu anayeongea, sikuona mtu anayecheka, wote ni kimya, wamejaa sura za huzuni. Nikawa natembea na shangaa, najiuliza ninakwenda wapi? Wapi ambako nakwenda? Sehemu inatisha kule. Wakafika hapo nililazwa mwanangu ana miezi miwili. Raundi ya manesi na madokta wakapita, wakaangalia, nikawa napigwa tarehe, Jumatatu tutakufanyia. Wale wanaofanyiwa ni wale wanaotoa rushwa. Mimi rushwa sina.
Kwa hiyo kadri ninavyozidi kukaa mle, mwanangu hali yake inazidi kuwa mbaya na mimi pia hali yangu inazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo mtoto nilikuwa na uwezo wa kumkamata hivi. Saa hizi unaweza ukamnyanyua hivi. Nikawa namnyanyua kwa mkono mmoja. Nilimzaa na kilo 4.3. Akashuka ile ngozi ya unene kalala kama nguo. Kwa hiyo naweza ukamshika hivi. Amekaa, mimi nimekaa hapa, yeye yuko kitandani hapa akilia simsikii. Ila analia. Kutapika ndo hivyo, sabuni sina. Yaani natapika nanuka matapishi. Wasamaria wema wanakuja na watu wa Mungu walikuwa wanaleta ibada mle, wanatuombea, wanatuhubiria, wanatutia moyo. Ndio walikuwa wakipita watu wa Mungu wanagawa sabuni, nguo za watoto. Niliupata ule msaada kwa kweli, siwezi kumkufuru Mungu. Kwa hiyo akawa ananipatia. Kwa hiyo sasa kwenye chakula tulikuwa tunapewa mle. Kwa hiyo ilifika mahali chakula cha mle mimi toka nimeingia hata chakula nilikuwa sina shida nacho kabisa. Shida naangalia kwa nini nikivuka hili naingia hili, nikitoka hili naingia hili, ndio hicho hicho. Kwa hiyo wengine wanakula, wengine watu wazima wananifuata, wananiambia mwanangu kula, kula kidogo, kula. Usipokula wewe na mtoto wako mnaweza mkafa. Nikasema ni bora tufe kabisa, maana nimechoka. Nimechoka. Nikiwa juu kule mtu akipita chini wamuona kidogo kadogo, nikawa nawaza hivi, yani mwanangu akifia humu mimi sirudi kujiachia kutoka huku, yani sitaona shida. Bora ni wanasema ukijiua ni dhambi, acha nikale moto. Nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Yani ile nimechoka ikawa nimechoka. Basi raundi ya kwanza wakapita hivyo hivyo. Nikashangaa hiyo siku nimeamka nimekata tamaa kabisa, na mwanangu naona kabisa matumaini yanaisha, amekonda, amekuwa kama watu wakaanza kunicheka muda wengine, nasema ni ndege, huyu ni mtoto ama ni ndege? Na mama wajitambui, wote ni ndege tu hao. Yote majina niliyapokea. Sasa niko nimekaa ninawaza, nikashangaa watu wawili walikuwa wamevaa nguo nyeupe, mwanamke na mwanaume. Wakaja, sijui kama na wengine waliwaona. Wakaja wanatembea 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 mpaka kitandani kwangu. Wakasimama. Wakasema leta huyo mtoto. Siku 6 nikawapa. Wakasema twende. Siwajui, walikuwa wamejifunika hivi nguo. Kajifunika. Tukaenda chumba. Yaani hicho chumba mimi mpaka leo nikitafakari chumba gani kilikuwa ni kama korido tu. Na mle hamna korido. Mle ni vyumba tu, ni vyumba tu, ni vyumba. Basi na sehemu ya nani hii ya usafiri. Basi lakini tulisimama sehemu ambayo ni korido. Wakaomba, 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 wakaomba. Mimi kuomba sijui, na waangalia wameshikilia mtoto. Wakasema tunamweka mikononi mwako Mungu, mpokee. Pokea kiumbe hiki, fanya wewe, fanya njia hata kwa mama yake, muokoe. Baadaye tukarudi. Walivyomweka mtoto ikawa vile kama nimeshtuka, kama nilikuwa usingizini. Basi nikakaa kidogo. Wale ambao walikuwa wananicheka watoto wao walikufa mahali pale. Wakamwacha wa kwangu ambaye walikuwa wanamuita ndege. Kuna watu mle nilikuwa naona, yani watu wana magonjwa ya ajabu, wengine ulimi ni watoto wadogo, ulimi ni mkubwa umetoka. Wengine wanapumulia sijui, wengine huko wana mabomba ya sindano, chakula kinapitishwa hapa. Wengine yani kila aina ya magonjwa niliyaona kule. Niliona kwa macho yangu. Hivi yani utamani hata kumshika mtoto, yani hata kugusana hivi unaogopa kwamba huenda nimguse huyu mtoto anaweza kufa. Kuna magonjwa mazito. Wengine macho yametoka sijui ni kansa, wengine yani hata hakuelezeki kule, panatisha. Basi sijakaa sawa, walivyomaliza kumrudisha usiku yake tukalala. Mwanangu alianza kupiga kelele, alilia, alitoa sauti ambayo hajawahi kuitoa. Baadaye kumbe roho zinawasiliana. Huyu mwanangu analia, kumbe hapa huyu niliyelazwa naye hapa karibu amekufa. Yule mtoto amekufa. Sasa mwanangu alilia, alilia, nikabeba, nikanazunguka na bembeleza, analia tu analia. Nikaona yule mama kwa sababu uwezo wake ulikuwa ni mdogo, akasema mimi sina hata hela ya kusafirisha nini maiti. Kwa hiyo nikamwambia mbebe mgongoni upite kwenye geti, beba na nguo zako. Aka nani, tukaweka mtoto, nikaweka na nguo, nikamwambia funga, jifunike hivi.
Akajifunika, haya pita, mwambie hivi yule mlinzi naenda kutafuta dawa. Akasema sina hata mia mbovu, na ukikamatwa na maiti utakijua. Kwa hiyo akasema sasa inabidi upite, alafu ukienda ukapata usafiri unamshika huyu mtoto hivi ili watu wasikushtukie kwenye gari. Akasema asante kwa kulishauri. Sasa hana hata mia na nguo zenyewe alikuwa hana kama mimi. Nikasema kwa sababu huna nguo weka hivyo hivyo. Akabeba akatoka getini. Huyo wa kwanza, na mwingine kesho hivyo hivyo. Yani wote, yani kile chumba tunaonekana wote tulikuwa maskini tu, hatuna uwezo. Alafu ndo hivyo tuna shida. Watu wanakufa na beba maiti zao. Na pale getini unafika mlinzi, nataka nikanunue hapo dawa. Na yeye mlinzi anakubali, wanapita hivyo, lakini wa kwangu hakufa. Nimekaa siku ya kwanza, ya pili naona dokta anakuja, akaniambia andaa mtoto twende theater. Sijawahi, sina mtu wa kunipelekea mtoto. Ilibidi niende niambatane nao. Nikakavalisha hapo, nikasema mvulishe, nikamvulisha, nikamweka kwenye shuka. Tukaenda. Kufika kule, yule ambaye alikuwa anafanya operation wamelewa. Ana pombe, anakunywa. Mwingine ananitia moyo, mwingine huyu ananiambia hivi, yaani wewe umekuja hapa, yeye sijui katapona aka, katakufa. Kwa hiyo umekuja kutafuta nini huku? Mwenzake akamwambia ila wewe acha bangi zako. Akasema hapana, nasema kweli. Yaani nilihisi kile kiti alivyosema kana kufa. Nilihisi kile kiti nimekalia miba, inabidi nisimame. Nilivyosimama kanyaga hali zinaona kama ina miba. Nikabaki juu juu. Wakampeleka, yani nilisogea kabisa, yani karibu na fyeta, naona mashine tu zinaunguruma, yani kule kuna tisha. Yani kule ni roho za watu tu zinazoondoka, yani kuna huzuni tu kule. Nilikwenda nikaenda nao, wakafika wakaniacha kama hapa, wakasogea. Nikasikia mtoto wangu analia sauti ya mwisho. Nikasema wamemuua. Maana amesema atakufa. Wamemmaliza. Kwa hiyo nikaishiwa na nguvu kabisa, nikakaa. Baadaye wakamfanyia operation yule dokta mwingine ambaye alikuwa hanywi pombe akaja akaniambia, tunamtegemea Mungu, ndivyo alivyoniambia, tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo uwe na imani mwanao atarudi, simsikilize huyu. Akasema haya. Nimeweka nani ile sindano ya ganzi. Kwa hiyo nitaenda kuangalia pale kama kwenye mashine patakuwa pana inasoma ile mashine. Kasema sawa. Basi nikakaa nikakaa nikakaa, baadaye akawa amekuja. Akatoka kula nakimbia. Anasema ameamka, ameamka, anaamka, ameamka. Yaani nikashindwa kuelewa ameamka nani? Ameamka. Wewe ulikuwa unamcheka yule mtoto ameamka. Yaani alikuwa amefika mahali hata kama ningempa mtu asingeweza kuamini kama anapona. Lakini aliweza kuamini. Baadaye ikafika mahali wakaniambia hata nani atazinduka. Nikaona tu mashine kile kitanda wanakuja naye wamemweka kwenye mashine, anapumulia kwenye mashine. Nikarudishwa tena chumba cha mahututi kule juu. Sasa walivyonilaza kule kashafanyiwa, bibi yake alikuja, alafu na huyu aliyenipa mimba alikuja kumuona mwanae. Kufika pale kila mmoja alikuwa anafika analia. Mimi mwenyewe chakula kimeshanishinda kabisa, siwezi kula. Kwa hiyo nilikaa pale, nilikaa. Baadaye wakawa wameambiwa wao warudi nyumbani. Nilikaa kama sikosei wiki moja. Alafu nikaambiwa nitaruhusiwa niende, alafu nirudi, alafu aje amtolee zile nyuzi. Nikaendelea kumnyonyesha, aliniambia usimnyonyeshe. Siku moja ikapita, ule uchafu ukawa unavutwa, maana yalikuwa anatoka majitu meusi huko kwenye utumbo, kulikuwa na hao chakula yalikuwa hayazunguki, maana kujisaidia alikuwa jisaidii. Kwa hiyo kula kushiba kwake ni kule kutapika, hapo kajisaidia. Kwa hiyo sasa ule uchafu ukavutwa kwa siku moja bila kula bila kunywa. Nilivyotoka pale akaniambia mnyonyeshe, nikamnyonyesha. Mwanangu alibadilika kabisa dakika hiyo hiyo. Akawa mnene, akapendeza kabisa. Yaani nikisema kwamba alikuwa na shida hii na ngozi ile ambayo ilikuwa imelala yote ikarudi kwa ghafla tu. Nikaona mbona mwanangu amerudi kama kuwa wa zamani, kama jinsi nilivyomzaa. Basi nikaambiwa kwamba utaruhusiwa urudi nyumbani.
Akasema sawa. Baadaye wale wanaokuja kusalimia wagonjwa kawa nakuja wananipa pole, wananipa pole. Watumishi wa Mungu mle wanapelekaga huduma na msaada, wakawa wananipa. Baadaye nikapata nauli nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nafika njiani, nimepewa siti ile ya mwisho huko. Kwa hiyo ile gari ilikuwa likifanya kaka, niliona tena kidonda cha mwanangu kinaachia pwa damu hizo. Nikasema nafanyaje sasa hapa, inabidi niwe jasiri. Mimi sina uwezo tena wa kurudi kule na sina uwezo tena, yaani utumbo ninauona kabisa hivi. Sasa ikabidi nijifunike nguo, nichukue zile nyuzi ambazo zilikuwa, maana nyuzi zilikuwa zimechomoka. Nikawa nampitishia, japokuwa napiga kelele, nampitishia alafu namshona mimi mwenyewe. Sema Baba nisaidie, imenipaswa nifanye, nisipofanya hivi yawezekana nimeandikiwa mimi mateso. Nikawa nimemshona vizuri, nikatafuta na pamba nikaweka hapo, nikambandikiza, nikachukua na nguo nikabana. Nilipochukua nguo nikabana, nikasema sijui nimwambie konda niombe siti nyingine anibadilishie. Ikashindikana, watu wote wamejaa. Nikasema Mungu
Wakati huo mikono haina damu, mikono haikuwa na damu.
Ya kelele, alikuwa apigi hizo kelele hazikushtua watu kwenye gari.
ilikuwa nayo. Alikuwa analia tu, si wanajua tu kina mama kwamba huenda analilia kunyonya. Akiwa analia kina mama wengine anasema huenda joto, kumbe mimi huku nilikuwa namrudishia zile nyuzi.
Damu.
Baadaye sasa tukawa tumefika, tukashuka. Niliposhuka mahali pale wakanipokea na mizigo yangu na mtoto wangu. Nimesota mpaka basi. Yaani nimechoka, yani hata sitaki kabisa kuona mtu mbele yangu. Nimechoka. Nikakaa pale. Namshukuru bibi yake, alikuwa na moyo. Alikuwa na moyo, lakini yule mume alikuwa amemuoa, alikuwa sio mume wa watoto hawa. Kwa hiyo huyo mume alikuwa akichukia huyo mtoto na mimi ananichukia. Anasema sitaki kuwaona hapa. Huyu mama naye anasema hivi, mimi ulinioa nikiwa na watoto. Kwa hiyo siwezi kuona mjukuu wangu anafanyaje? Anaangamia pale. Nikamfukuza mama yake. Mimi hiyo dhambi sitaki. We kama unaniacha tuachane, ila mimi familia yangu sinitenge nayo kabisa. Akang'ang'ana sasa mwanaume akaanza kufanya fujo pale, anitoe mahali pale. Nikasema yote ni mema Bwana. Nikamwambia mama, nitafutie kazi yoyote kwa mtu, mwambie hivi mimi na mtoto, hata kidonda mwanangu kilikuwa hakijapona, hata nyuzi zile bado kabisa. Akasema mwanangu naenda kufa. Nikasema mama, ona maisha yenyewe Maria. Ona maisha yenyewe, nikiendelea kung'ang'ania hapa haitafaa. Akasema haya, akanitafutia nikapata kwa mama mmoja, na alikuwa ni mgonjwa sasa. Sasa hapo ninakwenda kuhudumia watu wawili, wa kwangu ni mgonjwa, huyu hapa naye hatembei, ni mgonjwa. Kwa hiyo ni wakubeba, unapeleka haja kubwa, unatoa, unamtoa nje, unambeba, unamwekea hapo chakula na yani nikaingia kwenye majukumu, lakini nikasema pote ya mbali yote ni mema. Huku wa kwangu akilia, huku naenda kuhudumia wa kwangu, lakini nashukuru Mungu akaendelea kuniongoza hivyo hivyo mpaka kikapona kabisa, kikajiunga na zile nyuzi zikabaki kidogo tu. Sasa niko nimemtoa nje, alikuwepo mpangaji kwenye nyumba ile. Nimemtoa nje mwanangu, nafanyaje? Nimuogeshe. Alikuwa hajawahi kumuona kama ana kidonda kikubwa, maana alifanywa operation ile kubwa, sio ile ndogo, kubwa ya kutoka hapa mpaka hapa. Sasa mtoto yuko pale anaoga, maana kile kidonda kimesha nani, namuogesha. Akapiga kelele, mama yangu nini? Nikatoka nje, wewe huyo mtoto ulimchinja, ulimchinja. Nikasema tulia, nilimchinja tena mimi? Umemfanyaje jamani? Akawa anaogopa, kilikuwa kinatisha, mimi mwenyewe tu ndo nilikuwa namshika. Kwa hiyo nilikaa pale nikalea mtoto mpaka akatimiza mwaka mzima, niko kwa mama huyo, nikalea yule mtoto. Yaani nikawa nalipwa 15,000 kulingana kwamba na kazi huku nahudumia huyu hapa mgonjwa.
15,000 kwa muda gani? Kwa wiki, siku, mwezi?
Kwa mwezi. Kwa mwezi, alafu naye nayemhudumia ni mgonjwa. Kwa hiyo hapo anajisaidia pale, mara unabeba choo chake unaenda unamwaga huko, unarudisha, unasafisha hiyo ndoo, unambeba yeye, unamsafisha bafuni, unamuogesha. Hivyo hivyo sasa ikawa ndo hivyo hivyo.
Lakini kafika mahali nikasema mtoto amekuwa. Sasa kama amekuwa nimtafutie sehemu afanyeje? Aende akakae. Baadaye tukawa hiyo sasa imeshafikia 2012. Na yeye ameshakuwa sasa. Nikamwambia dada yangu alikuwa Mwanza, nikamwambia dada yangu kaa na mtoto nianze kufanya kazi. Akasema mdogo wangu hamna shida, hamna shida, jambo zuri. Nikasema mimi kila siku shida. Na hapo sasa ninatamani hii kazi niache. Ninasikia watu wanahubiri Injili lakini mimi kama nimefungwa ninatamani, lakini kiu iko hiyo ya kumtumikia Mungu. Lakini nyumba ambazo naenda sasa huku na kuelekea changamoto. Nikamwambia wewe kaa na mtoto huyu. Sasa ilifika mahali yule mtoto kwamba baba mtu alivyoona yule mtoto amekuwa, ilibidi waje wamchukue, yani walimuiba. Mpaka hivi ninavyozungumza sijawahi kumuona mwanangu.
Akiwa na umri gani ndio akamwiba?
Yani kwa kuangalia alikuwa na umri wa miaka 4,
Kwanza ni wa kike au wa kiume?
wa kiume. Anaitwa Charles. Sasa yani mpaka leo naendelea kumlilia Mungu, namwambia kama watoto wangu wako hai wewe wajua. Lakini kila nikiingia kwenye maombi, siku moja nilioneshwa mwanangu anazikwa. Nikasema hapana, haya itakuwa maono ya shetani. Karudia tena kuomba, nikafunga, nikaoneshwa tena mwanangu anazikwa. Nikasema hapana, yawezekana au ile operation yake kuna kitu mazingira yalikuwa magumu au alikufa. Nikarudia tena kuomba. Hapo Mungu hajanionyesha tena. Hajanionyesha tena tena kabisa. Basi nikaendelea kufanya kazi. Sasa kule nakoenda kufanya kazi, masharti ya hizo nyumba, mshahara 20,000, lakini hakuna kulia sebleni, hakuna kunywa chai. Chai ukipika leo ni ya maji hayo hayo, ya maji ya rangi. Lakini unaipika hata kama haina sukari usimwage, utainywa, uiweke kwenye friji. Ukipika maharage yale kama ni miezi miwili mitatu ni ya kwako wewe. Na mboga za majani, hakuna kula nyama. Maharage asili yake umeme ukikatika lazima ya chachi. Na ugali ule ulikuwa unapikwa, naambiwa unakula wiki hizo tatu ugali. Unawekwa vyote, anapika, anasema pika jumla, yani sasa hataki shida hapa. Hataki kabisa yani kupika pika maisha sijui nini nini, amesoma, wana hela zao, tena gorofu kiliona unaweza ukasema humo wanaishi malaika, kumbe sio malaika, ni mbwa mwitu. Basi kwa hiyo umeme ulikuwa ukikatika, ananiambia hivi, chukua sahani moja kule, nachukua. Ukija kupasha yale maharage hii mpaka unaona kama vifunza vinatembea. Anasema unakula na ugali, ugali wenyewe mpaka umeshavunda. Anakuambia hakuna, yani masharti ya kazi hapa, yani msichana wa kazi sisi hapa. Yani hiyo 20,000 sio ya hivi hivi. Lazima yani ujue kwamba hiyo 20,000 naigharamikia, lazima ule hichi chakula. Sasa akilisha mtoto kwa mfano, mtoto akawa watoto wa wenzetu hao wanadeka sana, muda anakoa anatapika, kile chakula anakiweka pembeni, anachukua kingine anampashia. Naita Naomi, Naomi, abe naomba hichi chakula ule. Nasema mbona nimemuona mtoto kama anatapikia. We, unasemaje? Naomba ule. Nakula hivyo hivyo. Maisha yaendelee. Hakuna ambayo siku wao wakitaka chakula wanapiga simu, wanaagiza kwenye mahoteli yao yale makubwa, inaletwa nyama, inaletwa chips, inaletwa pizza, wanakula chumbani na mume wake. Nyumba ilikuwa kubwa, ina vyumba 7. Bado sebule. Yaani choo tu, choo upana wake, choo cha yule bosi. Na kimejaa makorokoro ya kufanya usafi. Ni kipana. Yaani unaweza ukakitoa hapa. Nipo madhabahu ya Bwana hapo hivi. Paka hivi kukileta hivi. Hicho ni choo.
Futa, deki, inama na usifanye usafi hivi. Unasugua kigai kimoja baada ya kingine kama unavyoona hapa mfano hapa. Unasugua, unasugua na brush, unasugua, unafuta, unaweka maji, unaingia kingine, unafuta, unachukua ukuta, ukuta nao una vigai, unaanza kusugua kigai kimoja baada ya kingine. Unatoka unaingia kwenye beseni ambalo anaogea. Bafuni kuna beseni. Unasugua, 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 unamaliza, unamwaga maji, hicho ni choo cha bosi, bado cha mtoto. Unatoka sasa unaingia chumbani, kule chumbani kwenye uvungu, pendwa. Shida ni mbaya sana. Yaani wewe unainitazama, shida ni mbaya. Sije ukakosea haya maisha. Sikia kwa mwenzie tu. Ila kama ija kukuta unaweza ukasema ni uongo. Shida ni shida. Chumba kila siku nyumba ifanyiwe usafi. Chakula chenyewe hakuna kunywa chai. Ni ile chai nilikuwa nikimimina hivi chai. Kama unavyoona konokono imekaa muda mrefu sana, inatoa harufu. Najiuliza kipi kikubwa ambacho kinachukua gharama, si ni maji na majani tu na sukari yenyewe ya kukorogea. Mkate watoto wanakula vizuri, watoto hao vizuri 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 sana. Hata kama anajitahidi kupika chapati nini, wanakula, wanaenda shule, wanafanya hivi. Hata kama ikibaki mama unaona anaikunja na ila. Hakuna cha msichana wa kula hapo. Yote hayo nilivumilia. Hivyo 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 hivyo. Yaani nikahisi sasa ninakufa chumba ambacho ninalala. Yaani chukulia kama ukiingia shambani ule umande wa asubuhi unakuta kuna wadudu fulani, sijui waga ni umbu, na chumba changu kilikuwa vile vile umbu. Kimejaa shuka nayojifunika. Yaani lile chukulia lile tambara la kufutia magari, unaona wanafutia magari. Shuka yangu mimi ninashuhudia, sio uongo. Ni kitu ambacho nimekiishi mwenyewe. Nashuhudia ushuhuda kutoka rohoni. Watoto unaushika vizuri, anakuta watoto wake wako salama, wale wadogo wamekula, wamekunywa. Lakini mpendwa, kwenye chakula tu. Na usilale kabla hajaja. Unaanza kufanya usafi kuanzia saa 8 mpaka saa 11. Alafu anakuachia mtoto. Akirudi unalianzisha huyo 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 mpaka saa 7 za usiku. Saa 7 za usiku unalala kidogo tu, muda wa kuanza kazi huo. Chakula ndo hivyo. Anakwambia hapa mimi sharti la hapa hakuna kabisa msichana wa kazi kukaa sebuleni. Na wala hayo maji unayoyaona kwenye mashine hiyo ya maji hakuna kuyanywa. Kwa hiyo unaenda kwenye tanki, kuna kisima, yale maji yana kutu, ndo naambiwa unywe yale. Yaani mpaka ukungu unauona kwenye glasi. Naambiwa hayo ndiyo maisha yako. Marufuku kabisa. Yaani basi nilivumilia. Nilivumilia. 20,000 tu nilivumilia. Yaani kwa mfano wasichana wa kazi, yaani unachukuliwa ni mtu ambaye hana thamani na wala hakuzaliwa. Ilifika mahali nikajiuliza, nikamwambia Mungu, kama kuna wanadamu umewaumba aina mbili, kwamba huyu anatumia moyo wa chuma na huyu hapa anatumia moyo wa nyama, basi mimi uniambie. Kazi ni kama vile vile kila siku. Yeye anaweza akatoka huko akavulia viatu mlangoni, hata kama umedeki anapita hivyo. Alafu anakuambia nyumba kwa nini chafu? Kwa nini nyumba ni chafu wewe? Maskini mkubwa wewe. Kwa hiyo ukisikia kwa nini nyumba ni chafu, umeshakimbia haraka sana kuchukua dekio. Unaanza kudeki. Hakuna kudeki hivi umesimama. Nyumba nzima, vyumba vyote hivyo unainama. Ukitoka kule, hichi chumba cha mtoto sasa. Anakuambia watoto wangu wataumwa mafua. Ni mtoto huyo, mtoto ambaye nilikuwa nawalea alikuwa na miaka 2 na mwingine ana miezi, lakini ana chumba chake, ana kitanda chake na choo chake. Hicho choo uende ukakideki kila siku iendayo kwa Mungu, kila siku. Na mwanae asipeleze kula kila dakika, anakula saa 4 kala, baada ya nusu saa mnampa hivyo hivyo, lakini wewe marufuku.
Vile vyakula ambavyo alikuwa anaviweka, alikuwa ananunua kuku, ukifungua kwenye firiza huku kuna kuku, kuna samaki, lakini zote hizo anatengeneza yeye, anakula na mume wake. Wakishamaliza anapanda juu ya gorofa na familia yake na watoto wake kule kule, we unabaki huku chini, ni kazi kazi kazi. Usiende kulala kabla yeye hajalala. Kwa hiyo nasubiri yeye ameingia ndani. Muda mwingine usiku anakuachia mtoto, anakwambia ninatoka out, unabaki na mtoto mchanga. Kwa hiyo ulali mpaka warudi. Wakirudi saa 12 na wewe ndo hivyo hivyo. Kwa hiyo ilikuwa inafika mahali nafanya usafi na sinzia. Fanya usafi na sinzia. Hivyo hivyo mtoto analia huku ni naye, huyu mwingine anasumbua. Na kulala huyo mkubwa mpaka ulale wewe kitandani. Ndo na yeye analala. Bado huyu mdogo. Hivyo hivyo. Yaani maziwa kila dakika, mkate kila dakika. Maisha yalikuwa magumu sana sana sana. Lakini haikuishia hapo, nikasema hapana, hapana, nakufa. Mungu nibadilishie. Kanibadilishia tena, kanipa sehemu nyingine. Masharti ni yale nayo kule sasa ndo masharti makubwa na magumu. Kazi za ndani nimefanya sana sana sana, utumwani nimetumika sana. Kama ni kwa ibilisi basi amenitumia sana. Kama ni kifungo alichokuwa amenifunga, alikuwa amenifunga kweli. Nikaenda nikapata kazi Zanzibar. Zanzibar nikapelekwa kupitia ili shirika la wanawake live, wanamjua watu wengi sana, Joyce Clear. Nikawa nimechukuliwa na huyo mama mmoja, alikuwa ni waziri wa sijui wa madini, sijui ni madini, anajua yeye na Mungu wake. Nilipofika pale hana mtoto, hapakuwa na mtoto, lakini nyumba utafikiri umefika Ikulu. Anatembea na bodyguard. Aliniambia hivi, usimuogope bodyguard wangu, maana sisi ni watu wakubwa. Mume wangu ni mtu mkubwa na mimi ni mtu mkubwa. Kwa hiyo uwe na amani, usije ukamkuta hapo mlangoni amesimama ukasema Mungu wangu ni nani huyu? Nikasema sawa, haya haya. Tulipofika huo usiku sasa, kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, kufika tulifika usiku, hatujakaa, hakuna cha kusema kwamba ni mgeni. Akalianzisha, naomba tumwagilizie maua, maua yangu, yani haya ndo Mungu wangu, ndo watoto wangu. He, nilianza kuwaza maua tena yakawa kama mtu, sikuogopa. Kaanza kumwagilizia usiku, akasema yamesinyaa, Mungu wangu, nilikuwa ziara toka nimeondoka. Yani maisha haya kwa kweli, wanamwambia Mungu sininyime maisha. Kwa kule kote ulikonipitisha kote huko, ukuruhusu mauti wala magonjwa, usininyime maisha. Mungu huyu nayemshuhudia hapa asininyime maisha. Tukaanza kumwagilizia kumwagilizia. Sasa akaniambia hii nyumba yangu hii, kila chumba kina kitanda, kina TV, cha wageni kina mapodozi, makorokoro kibao, marashi, makorokoro ya kutisha na yasiyotisha yote. Asubuhi niliambiwa kufanya kazi. Nyumba nilianza saa 11 mpaka saa 11 za jioni, haijaisha usafi. Kila ukisafisha hivi anakuambia hapana, mimi nyumba yangu hii vitu vyangu vyote ni vya dhahabu, mimi ni waziri wa madini, sijui na fedha, sijui na dhahabu ana. Kwa hiyo vitu vyangu hivi, yani unafuta unafuta, yani unachukua. Ila wakati nafuta nafuta, nikaingia, kuna alikuwa ni Muislamu, kuna mamitungi hivi ameweka. Niko nafuta nikakuta neno limeandikwa jini, dude moja hilo. Nikasema au nimechorwa kwa damu jini. Na mume wake alimwambia masharti ya hapa, msichana wa kazi asikae sebuleni, na huyu msichana wa kazi usiache mlango wazi. Kama unaenda kazini hakikisha milango yote unafunga, mwache jikoni. Kwa hiyo nilikuwa nakaa jikoni. Nikasafisha dude la pili, nikakuta na yenyewe limeandikwa kwa damu jini. Nikasafisha liko kama mtungi, nikasafisha tena la tatu limeandikwa kwa damu jini. Nikasema Mungu wa mbinguni, kumbe humu kutakuwa na majini. Mimi yawezekana nayaona tu hapa, kumbe ni majini. Sasa ilikuwa ikitimia saa 7 neti, anakuja kama kimbunga yule mama kutoka ofisini.
Gari anaendeshwa na bodyguard, nakwambia utaona mgeti anakuja anafungua, akiona anafungua, anaingia ndani haraka haraka, anafunga mlango, anawasha ubani. Nyumba nzima unaweza ukasema hivi kuna shoti imetokea. Anamwabudu Mungu. Nyumba yote inanuka marashi mpaka kitu unasikia yeye kinatibuka kinapiga nyumba nzima. Alafu baadaye akishamaliza hivyo ndo anarudi. Nikawa najiuliza kwa nini anawahi sana, ikifika tu saa 7 yani nyumba mchana anakuja anakimbia sana, yani spidi, yani utafikiri kwamba kuna kitu huko, na akichelewa hiyo siku unakuta milango inapigana pa, pa, kama kuna mtu anafungua, analazimisha kufungua kuja huku jikoni niliko mimi, milango yote po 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 po.
Mchana.
Mara unasikia mtu mwingine anaoga bafuni, wa anafungua hilo bomba la mvua, wa anaoga kabisa, unasikia kabisa anajisugua kwa kwa kwa, mara na pa pa ndala. Jiuliza kuna nini sasa? Ile kufungua ile nichungulie milango yote ile ni special. Ile milango naona kitasa kabisa kinazunguka kama kuna mtu anataka kufungua. Ila akiwasha hiyo hali, akiwasha yale maubani, hiyo hali inafutika.
Na kulikuwa na watu wangapi mle ndani?
Alikuwa yeye na mume wake na mimi tu basi. Ni watu wawili. Kwa hiyo akaniambia hivi, sasa nikwambie, alikuwa ni mtu mzima. Akaniambia mimi hapa ukitaka unifate mimi, yaani wewe badilisha dini, yaani nitakupa vitu vya dhahabu dhahabu. Yaani nikamwambia unasema, yaani ubadilishe dini nitakupa vitu vya dhahabu dhahabu, yaani hutabaki jinsi ulivyo. Nikasema hapana, hapana, bora niache kazi. Hapana, sina kwambia tu, hapana. Akaniambia sharti sasa, mimi wasichana wote wanaokujaga
Ngoja kwanza. Na kipindi hicho kwenye masuala ya dini ilikuwaje kwa upande wako binafsi? Imani ilikuwaje kwako?
kwa yeye.
Yani ulikuwa ni kweli Mkristo imara ama ulikuwaje? Ulikuwa unaabudu wapi? Ilikuwaje?
Yaani kwa hapo nilikuwa kama nimeshaokoka, nilikuwa nimeshaokoka kabisa.
Ulikuwa umeokoka?
Na Biblia hii nilikuwa nayo hii, nilikuwa natembea nayo.
Utatueleza basi kidogo baadaye uliokoka vipi.
Amina. Amina.
Sawa.
Basi nilivyokataa akasema hapa wasichana wote wanaokuja hapa wakaingia kwenye nyumba hii, sharti moja tu, ukiingia kwenye siku zako, naomba ule uchafu wako kaukamue bafuni. Unanielewa? Usiwache hapa. Mimi nyumba hii, nyumba yangu inaishi watu wasafi. Yaani nyumba yangu hii ndo mtoto wangu, ndo Mungu wangu. Nikasema haya. Nauli sikuwa nayo ya kusema nitarudi kutoka Zanzibar nirudi. Nikamwambia Mungu, nilikuwa na imani, nikamwambia Mungu, mimi leo hii na ni uchafu wangu nitoe, na maana nalisha mapepo. Akaniambia usipofanya hivyo utakiona cha moto. Ikati siku ya kwanza ukiingia uniambie. Nikamwambia yeye nimeingia, nenda bafuni kwako, nina bafu langu la nje, sio huku ndani. Yaani huku ndani hata kukojoa marufuku. Yaani hamna, wewe ukibanwa usiku umekubana ukubane mpaka asubuhi. Haya, nikamwambia nimeingia. Haya haya, akafurahi. Akasema basi unaingia huko nakamua. Unachukua ile pedi unakamua. Ikafika hapo ile niko nakamua, yani namwaga maji hivi. Yani sikia kitu, yani sauti ya Mungu inaniambia ikatae roho ya mauti. Niko bafuni humo. Naomi, Naomi, yani aliongea mara tatu. Naomi mwanangu, kataa roho ya mauti, nifate mimi. Nikaangalia, au ni yule mama ananiita mimi. Nikakamua siku ya kwanza. Ya pili tena akaniambia asubuhi uende ukakamue. Nikamwambia mama mimi hamna. Unasemaje? Nikasema mimi hamna. Roho yangu inakataa, mimi hamna. Akasema yani wewe unakataa vitu vizuri wewe. Nikagundua sasa nikaanza kuomba, sikumbishia. Nikawa namuitikia. Ila nilivyolala nilioneshwa hiyo nyumba ilikuwa na nyoka. Wale nyoka wa Kihindi ndo niliwaona wale wanang'aa, wako kama dhahabu. Yaani yule nyoka amekaa sebreni na yale majitu yalikuwa yameandikwa jini yako sebreni.
Anatembea akaja chumbani kwangu akapanua haya manani, yani kama sumu, yani kama nyoka wa Kihindi unavyowaona. Sikumwambia, nilimwambia Mungu, sasa unitoe mahali hapa, nimekuwa ni shida, ni shida. Kama unaona kwamba mimi sifai kuendelea kufanya hizi kazi za ndani, basi unitafutie kazi. Mimi naona kazi zote zimeshindikana. Yaani sikukaa, sijui nilikaa wiki mbili. Kwenye alikuwa ananiambia hivi, ninakulipa 100,000 kulingana na mujibu wa hiyo ofisi uliyotokea, lakini bahati mbaya nikikuta matunda au umechukua tunda unalipa, sichukue chochote. Ehe, nikikuta umekaa sebuleni marufuku, yani ukome kabisa, yani hapo sebuleni upaone sijui pa nini. Ehe, alafu ukiharibu kitu chochote, yani kitu chochote na kulipisha. Kwa hiyo usishangae kwenye mshahara ukapokea 10,000 au 5,000. Na kazi nyumba ile na yenyewe ilikuwa tu tambalale, haikuwa gorofa, lakini kila chumba kinatisha, kinatisha. Huku jikoni kwenyewe utafikiri supermarket ndio imehamia kule. Ni vitu vyake tu, ni vitu vyake yeye mwenyewe. Nikashangaa, nikafanya usafi. Ukipanga hivi anakuja anapangurua, anakwambia rudi jikoni ukapange. Kabla hujalala ulale umedeki. Asubuhi ukiamka udeki, anakwambia nyumba yangu ndo Mungu wangu ndo mtoto wangu. Yaani hii nyumba ungelijua jinsi ninavyoishi watu wazuri. Moja kwa moja nikasikia sauti nikasema huyu anafuga majini. Hiyo staili ya kuwa anaondoka, alikuwa anaondoka vile vile. Yaani kitimia saa 7 mchana. Yaani unaweza ukasema hivi ni kimbunga kimetokea wapi? Anafungua geti, anaingia ndani, anabamiza mlango, pa, anafunga, unakuta huko yani ina singi bodi mpaka moshi unajishindwa kujizuia unapita. Yaani nakwambia moshi unanuka marashi, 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 marashi. Nikamwambia tu, ikafika mahali nikasema nimwambie tu nitoke mahali hapa, nimwachie pesa tu. Sasa nikisema nikae hapa mwezi mzima, nitakuwa nikiingia kwenye siku zangu anataka nani, anatumia nalisha mapepo humu, alafu mwenyewe masharti kibao. Kwa hiyo chai utafanya kazi, chai marufuku. Marufuku. Yaani usiguse kitu chochote. Wenda yeye ameshiba. Na akipika pale jikoni, mimi kilikuwa kinanishinda chakula cha Zanzibar. Bwabu ukipikwa kama maji maji tu. Yaani huna nguvu yoyote, kazi unazozifanya nyingi, hakuna cha kusema, maana kila mmoja amezoea maisha yake. Mwingine amezoea sembe, mwingine amezoea dona. Sasa mimi ni kila sembe naishiwa nguvu, kwa maana kazi nazozifanya ni kubwa, alafu sasa kazi zenyewe hivi haziishi. Kwa hiyo akawa anatoka huko akipika, anasema chakula changu napika mimi, mume wangu nampikia mimi. Kufua nguo za mume wake mimi nilikuwa sifui, nafua za kwake. Sasa hiyo siku akasema utafua nguo zangu. Nilikuta yani kila mahali nilikuwa nagusa, nilikuwa nakuta kitu ambacho wanawake walikuwa wananikera, nguo za ndani. Karundika humo, anasema fua, fua, umalize. Ukija kufanya hivi ni nguo ya ndani na umeshaitoa. Huwezi kuirudisha, inabidi ufue. Ukiirudisha na maana umekeuka masharti yake. Unafua na kuambia panga, unapanga, haya mara toa, poromosha hivi chumba ambacho wanalala wageni tu. Ukianza kufanya usafi, mapodozi, makorokoro kibao yamewekwa humo ndani. Akaniambia kama unataka kujipamba wewe, nikamwambia mimi hamna. Nikamwambia sijipambi toka nimezaliwa na sijawahi kujipamba na sitajipamba. Aisee, watu wa bara wa shamba. Akasema sawa. Sitajipamba. Nimezaliwa sijui kujipamba na sitajipamba. Akasema basi hivi ni vya wageni wangu. Haya. Nikafanya tu usafi, nikawa naingia nafanya usafi. Haya. Ananiambia wageni wakija huku ndo wanalala. Yaani kitanda unaweza ukasema sijui ni kitanda gani cha wageni. Alafu cha msichana wa kazi. Yaani huna thamani kweli msichana wa kazi. Yaani kama vile godoro lile limenyafuliwa. Ndo naambiwa, na hapo aliniambia hapa tunalala tu kwa sababu bado. Unaona kule nyumba, kule nyuma huko alikuwa ananiambia kuna makorokoro ya ujenzi kule kule, kuna mapipa, kuna mabasketi yaliyoharibika, kuna matakataka. Ndo ananiambia, ndo anataka nihamishie nitoe huko nikalale kule. Hakuna hata madirisha.
Yaani ifika mahali nikasema mali hii, mali kama ni mali ya halali basi mbinguni watakwenda wengi. Lakini kama sio mali ya halali, jehanamu kweli itatutafuna wengi sana. Sana. Kwa maana hata Lazaro aliyapitia yale maisha niliyopitia mimi. Na yule tajiri na yeye akayainua macho yake kuzimu. Naamini kabisa nitamka kitu kama hicho. Yaani kula ambako anasema kunihamishia panatisha. Yaani sauti zenyewe zinakaa zinaunguruma mle ndani. Maana unasikia watu wanaongea. Ukitega nani hivi usikilizie wanaongea wapi? Unasikia we. Mara milango fu. Nikatamani Mungu si ufungue nilione hilo pepo. Ni pepo gani? Ukiona sasa muda ule yanafurukuta inakuwa ni saa 6 kukimbilia saa 7. Ndio huko anakuja kulisha hicho chakula. Bwana, mimi nikasema japokuwa ni mkataba, ukisema ukiuvunja unaulipa. Nikapiga simu ofisini nikamwambia mtu wako anafuga mapepo, mimi natoka. Ila Yesu kumwambia, nikamwambia mama, kazi imeshindwa. Ofisini nikatoa taarifa, jamani, mimi sijaja kufuga mapepo, damu yangu niwe yanakula mapepo, kitu ambacho hakiwezekani. Angelikuwa ni mali ya halali angelikaa na ndugu, kwani hana ndugu? Mali yote hii kawe waziri ushindwe kukaa na ndugu? Ni kitu ambacho siwezekani. Sasa ashukuriwe Mungu kwamba kwenye simu humu kulikuwa na kaakiba. Ilikuwa inafikia 50,000. Akasema lazima ulipe siku ambazo umeishi. Akasema hivi, kampuni limesema hivi litanirudishia hiyo 100,000 kama umeamua kuvunja mkataba. Akaniambia surale, nikasema hapana, acha niende. Yaani roho ilikataa kuendelea kulala pale, nilichukia ghafla. Nikamwambia sitaki. Sitaki. Wewe unapajua Zanzibar? Unaijua hii Zanzibar ilivyo kubwa hivi? Nakwambia hivi wewe. He, ngoja ngoja. Wewe. Nikasema nitakwenda. Nikafika pale nikaenda M-Pesa, nikakusanya, akaniambia weka vitu vyako hapa nione kama hujaniibia. Masikini hata nguo nyingi sina, nina nguo tatu tu na kabegi kangu ka mfuko. Akaniambia toa, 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 toa. Nikatoa, akawa anapekua. Pekua, haya. Ah, sawa. Ah, nenda. Mungu akasema hivi, Mungu akutangulie. Akasema amina.
Kwa pale ulikaa kwa muda gani?
Pale hata sikukaa hata wiki mbili. Sikukaa. Yaani kuna tisha, kuna tisha. Ikianza tu mizozano mle ndani, mara vyombo vinapangwa. Kwa kana unaona kabisa watu wanaongea na wengine wanapika, wengine wanaoga bafuni, maana waoni.
Lakini huwaoni.
Alafu unaona vile vyombo alivyofunga vitasa, yani ukitaka kufungua mlango lazima kitasa kifanyeje? Kinacheza. Unasikilizia huyu mtu aliye bafuni ni yupi? Wanazungumza kabisa, mtu akiwa anatoka bafuni anatembea zile kandamizi. Unaona anafungua mlango